Yo, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV? Leo tuko mitaa fulani hivi, as you know kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa kati kuhusiana jamaa Harmonize Konde Boy Jeshi. Sasa tumekutana na mshikaji ambaye mwili mzima umejaa matattoos, michoro fulani hivi. Naweza nikasema ni michoro. Of course kama ambavyo unaona hapo nyuma ni outside tembo, lakini hapa unakuta jeshi, hapa unakuta K1, ni kwamba Konde Gang namba moja. Lakini huko mbele kama ambavyo unaona mwenyewe ameweza kuandika maneno mengi sana, peace and love, jeshi, Harmonize, maneno yote ya Harmonize kwa jamaa kamaliza kwenye mwili wake. Sasa nataka tupige naye story mbili tatu kuweza kufahamu, yani niko nini, sababu ni nini jamaa mpaka kuweza kujichora, sio mwilini peke yake, mpaka kichwani. Oi, mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Kama kawaida.
Kama kawaida bro.
Harakati nasemaje?
Harakati ndio hizo hizo, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana unajua.
Okay, sasa hebu tupe majina yako. Unafahamika nani? Unafahamika kwa jina gani vile?
Ah, mimi mtaani, yani mimi mtaani jina ambayo alionipa mama alijulikani.
Jina alilokupa mama halijulikani.
Alijulikani.
Kwa nini halijulikani?
Yaani mimi rafiki yangu nisikufiche, najulikana kwa Konde Boy. Yaani ndugu zangu wote walishazoea, marafiki zangu walishazoea, naitwa Konde Boy. Hilo hilo Konde Boy. Sasa nilikuwa sijapata nafasi, sijawaigi kuja kwenye show ya Konde Boy ya Harmonize, umeona. Kwa sasa nikaamua kwamba ngoja tu nichange change hata nilichokuwa nacho kidogo, niunge unge nije nikate hii hapa. Hii bro nimekata 20,000, afu hela yenyewe hii nimeenda kukopa kwa washikaji zangu bro.
Hebu tuonyeshe kidogo nini ambacho amekikata. Oh, hebu angalia hiyo hapo Kinyamwezi jamaa katoa 20,000 yote kwa sababu ya Harmonize Konde Boy Jeshi. Anyway, sawa. Hebu tuambie, umesema kwamba jina la ambao umepewa na wazazi wako hulifahamu hata wewe mwenyewe. Hii inaashiria nini kwa upande wako labda?
Yaani sikufiche huyu mtu, huyu mtoto, umeona? Huyu bro, huyu blaza, huyu baba, huyu kaka, au sio? Konde Boy. Yaani Mungu ni kama alimleta kwenye dunia hii, au sio? Afanye maajabu, afanye kitu. Na mimi nilivyoanza tu kujitambua na kuanza kusikiliza nyimbo zake, au sio? Yaani kiukweli mimi ziliingia sana moyoni. Bro, nisikufiche. Hii hapa tu ni mwili wa nje. Yaani ukikata ndani kama ingekuwa inawezekana, au sio? Labda wewe ungekuta picha ya Harmonize.
Oh, kuna wembe hapa tunakata ujue.
Mimi nakwambiaje bro? Yaani mimi namkubali kindaki ndaki. Umeona?
Kuna kisu hapa tunakata ujue.
Yaani mimi siambiwi na mtu yote kwa Konde Boy. Yeah. Ni mtu ambaye kwanza na aso, ni mtu ambaye haangalii sura ya mtu, ni mtu ambaye anasaidia watu, ni mtu ambaye anajitahidi, umeona? Anatafuta kilicho riziki yake. Sijui unanisoma bro, umeona? Yaani Mungu aendelee kumsaidia. Mimi namkubali sana bro. Na ndio maana mtaani wapi najulikana kwa jina la Konde Boy.
Konde Boy Jeshi. Hebu tupe kikosi kidogo cha Harmonize.
Oya oya.
Bana, kama ambavyo umeona the way ambavyo jamaa anamkubali Harmonize kindaki ndaki. Aliyekwambia ujichole ni nani? Wewe mwenyewe tuliamua kwamba leo nifanye kitu kama hichi au ilikuwaje?
Ah, niliamua tu nichore tu hivi, mradi tu nionekane kwamba yani hivi nilivyo, unajua, yani nimekosa tu nini ujue. Yani nimekosa hela, au sio? Nimekosa hela. Laiti kama ningekuwa na hela, ningeenda kujichora tattoo zenyewe, yani zenyewe ni karibu mwili wangu. Kisa huyu jamaa Konde Boy.
Kisa Harmonize.
Kisa bro Konde Boy. Yani namkubali, yani kwanza ni mtu anajiamini, ni mtu yani anayepiga kazi, ni mtu ambaye yani bro, sijui hata niongee nini.
Okay, sawa. Moja kati ya vitu ambavyo wengi vinawachanganyaga ni ile hali fulani hivi kwamba huku WCB huku Harmonize. Wewe kwa upande wako najua unamkubali sana Harmonize, lakini baba wa Harmonize unamfahamu vizuri?
Ah, ni bro ambaye kwanza ni Diamond. Ni bro ambaye kwanza amesababisha muziki wa Tanzania, au sio? Kuupeleka nje. Bro, nisikufiche yule jamaa. Naweza nikasema unajua mimi napenda muziki mzuri, Umeona? Yani napenda muziki mzuri. Bro, Diamond au sio? Diamond kama Diamond au sio? Ni mtu ambaye umeona amesaidia watu wengi, au sio? Ukisema tumzungumzie sana yule pale, ni mtu amefanya wema na anaendelea kufanya wema, au sio? Hachoki yule mtoto wa watu, umeona? Ni mtu ambaye kwanza yani anajali anachokifanya mtu, japo ni kichanga, au sio? Yaani bro, nisikuficha, anaweza kukukuta unahangaika na biashara yako ndogo, umeona? Anaiheshimu. Sijui unanisoma, anaiheshimu japo ni ndogo. Unajua kuna watu wengine mtu kisha nani Diamond.
Hapo hapo Diamond ama Harmonize? Diamond.
Diamond.
Mimi hata Diamond Platnumz nao namkubali vile vile kama hapo namkubali Harmonize.
Yaani mimi namkubali kwa sababu yule brother asingekuwa na Diamond. Huyu bro wangu ambaye naye mkubali Konde Boy. Tusingekuwa na hela kwa sababu Mungu amembless akakutana naye, au sio? Ndo amesababisha Huyu hapa Konde Boy mpaka sasa hivi nakuja namkubali kwa sababu ya Diamond, umeona. Kwa hiyo namshukuru sana Diamond, aendelee kuwa na moyo huo huo kusaidia watu.
Wewe ni mtu wa Mtwara?
Ah, mimi ni mtu wa Kigoma.
Wewe ni mtu wa Kigoma. Muha. Eh bwana, nimempata Muha bwana kutoka Kigoma bwana. Nani vile?
Poti Boy.
Poti Boy Muha kutoka Kigoma anakwambia amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza tu kuhakikisha lazima aweze kufanya kile ambacho kinahitajika kwa upande wa Harmonize. Mambo ni makubwa kinoma noma. Hivi unahisi kama ni kauchawi ambako Harmonize anakatumia kuweza kuwateka watu au unahisi ni kitu gani ambacho Harmonize anakifanya ambacho kinafanya nyie pia mweze kutekwa?
Yaani bro, nisikufiche, yule pale anaimba muziki mzuri bro. Yaani anaimba muziki mzuri hata ukikaa chini hata na mama yako. Au sio? Ukikaa chini na mama yako unamsikiliza. Sijui unanisoma? Yaani anaimba maneno fulani hivi, yani maneno fulani hivi, yani ambayo yanaweza kumshawishi mtu. Unajua, yanampa moyo mtu. Umeona? Yanampa moyo mtu, yanamjenga mtu. Umeona? Ni mtu ambaye anayependwa na wote, na watu wote. Yaani anayemchukia nani Konde Boy bro, nisikuficha, anayemchukia Konde Boy. Huyo hapo hajui muziki mzuri.
Ajui muziki.
Hajui muziki. Nisikufiche. Anaongea yani akitoa nyimbo babu. Yaani aongee pumba mjomba.
Zaidi ya kutokujua muziki ana kitu gani kingine labda? Yaani mtu ambaye anamchukia Konde Boy. Ukiachana kwamba hajui muziki, kitu gani kingine labda ambacho kinaweza kumfanya mtu amchukie Konde Boy?
Hakuna ambacho kinachofanya mchukie nani. Yaani unajua, ngoja nikuelekeze, unajua watu wanashindwa tu kuelewa kitu kimoja, umeona? Bro, Konde Boy au sio? Ni mtu ambaye anahangaika au sio? Ni mtu ambaye ameaso, umeona, mpaka pale, mpaka hapa amepofikia, umeona? Yaani ni kwamba watu unakuta mtu, unajua si Watanzania bwana, unajua hatupendi, yani unajua Tanzania tuna kitu kimoja, umeona? Mtu unajua unaweza ukamchukia tu bila sababu, umeona? Hasa kama bro Konde Boy unamchukia nini? Anafanya muziki mzuri, au sio? Kama ni kusaidia watu na wasaidia watu, au sio? Umeona? Kama ni watu yani sikufiche bro, yani kuna sometime akiingia sehemu kufanya show anatoa hela, anawapa tu hela watu.
Wanasemaga yale mambo ni ya sifa, kwamba Harmonize anapenda sifa.
Sio sifa bro, yani ni moyo wa mtu. Umeona? Kama alivyokuwa anafanya Mondi Diamond, au sio? Diamond, umeona? Alivyokuwa ana roho mbaya. Basi huyu hapa Konde Boy, au sio? Ndio kinachosababisha yeye aige kule, kwa sababu najua mtu ukiwa na moyo mzuri na Mungu anakufungulia vitu vingine. Kwa hiyo msione watu jamani, mimi nawaambia msione watu wanafanikiwa. Umeona? Usione bro Konde Boy anafanikiwa na kuwa na mashabiki wengi kwa sababu ya moyo mzuri wa kutoa. Sijui mnanielewa? Ni moyo mzuri wa kutoa. Ana moyo mzuri wa kutoa. Hakazi abani. Siku zote mtu ukikaza na Mungu mwenyewe anakukazia.
Kabisa.
Anakukazia Mungu mwenyewe.
Okay, sawa, umeweza kuongea maneno mengi sana. Sasa labda kwa kumalizia malizia, hebu tuangalie kwa upande wako wewe, ukikutana na Harmonize kitu gani ambacho utakifanya ambacho unahisi kabisa kwamba Harmonize lazima atakiitika kwa haraka zaidi?
Hapa bro nisikufiche, mimi kwa mapenzi yangu na yeye, au sio? Kwa mapenzi yangu na yeye, mimi nimeamua kukopa hela 20,000 kukata tu hii hapa VIP hii hapa.
Umekopa hela 20,000 kupata VIP ticket.
Nimekopa hela 20,000. Hapo unaponiona mimi hapa nilipo sina nauli ya kurudi wapi? Tegeta. Umeona Kigoma, Tegeta sina nauli, au sio? Umeona vyote kwa sababu sasa hivi mimi sina Tegeta, simetoka Kigoma.
Umetoka Kigoma kwa umefikia Tegeta.
Kigoma nimefikia Tegeta. Nimefikia Tegeta, umeona. Kwa hiyo mimi hapa sasa, umeona, yani hata nauli ya kutoa hapa kunipeleka wapi? Tegeta mimi sina. Kwa hiyo nimesubiria aje, nimwambie bro nakuomba unisaidie hata 5,000 tu. Umeona mimi nirudi.
Umetoa shilingi 20,000 kwa ajili ya kuomba 5,000 tu kutoka kwa Harmonize.
Harmonize amini. Kwa sababu namkubali, nampenda. Hata mama zangu, baba yangu wote wanampenda. Wote wanampenda. Familia yangu nzima inampenda.
Hebu toa maoni kwanza, tuzungumze kwa hisia zaidi unavyompenda Harmonize.
Yani kwamba nasemaje? Yani familia yangu yenyewe inampenda Harmonize kwa sababu ya muziki mzuri, kwa sababu kuna sometime mimi mwenyewe huwaga nabonyeza tu ndani, au sio? Wote wana enjoy, wanasikiliza.
Baba na mama.
Baba na mama. Umeona?
Una wadogo wangapi?
Mimi na wadogo wawili.
Kaka.
Kaka naye.
Okay, sawa. Hao wote wanamkubali Harmonize.
Hao wote babu, nakwambiaje tukikaa hivi barazani tunamwangalia yeye. Tunamwangalia yeye nisikufiche.
Nishakwambia kwamba amefanana na Harmonize by the way.
Yani ndo mara ya kwanza. Namshukuru kwanza Mungu, ndo mara ya kwanza naanza kuhojiwa. Umeona, ndo mara ya kwanza hii hapa. Nashukuru na nyie muendelee kuwa na moyo hivyo hivyo wa kuwasupport watu ambao hatuna kitu. Unajua kuna watu wengine unakuta mtu anakunja tu, mtu unamkunjia tu ili mradi ili tu asionekane labda. Umeona, lakini nyie nimewaomba usio mnisaidie hata kunihoji ili mradi haya mambo yamfikie hata Konde Boy, blaza Konde Boy.
Yatamfikia kabisa, yatamfikia. Nataka kufahamu umetumia kitu gani kuweza kuchora mwili wako? Maana tunaona maandishi, lakini kitu gani ambacho kimetumika?
Hii bro, hii nimefanya, siwezi nikasema hivi. Umeona, kwa sababu ni kitu ambacho ninachokijua mimi. Umeona kwamba nimejichora na nini? Kwa sababu anaweza mtu mwingine akaenda kujichora tena ikawa.
Okay.
Ogopa mtu akakopi idea yako.
Amini, naogopa mtu asichukue idea.
Au zile za nini za keki zile wanahitaji zile za kumiminia pale juu ile ice sugar.
Hamna, ile pale bro, mtu asikudanganye, ile inatoka muda huo huo. Muda huo huo. Mimi nishajaribu zote lakini ya kwangu tu ambayo ndio siri yangu naijua mimi. Haitoki.
Kwa hiyo hii hapa inaweza kukaa muda gani?
Yaani mimi nimechora nani jana asubuhi ujue.
Umeoga nayo?
Nimeoga nayo. Mpaka sasa hivi bado nipo, bado ipo.
Umejisugua? Umejisugua nayo?
Yaani yenyewe kwanza bado inasema yani tunataka tuhakikishe mpaka Blaza Konde Boy akuone. Umeona? Kwa hiyo yenyewe imeng'ang'ania. Umeona?
Imeng'ang'ania kama ambavyo unamng'ang'ania Harmonize.
Imening'ang'ania yani kwamba yenyewe rangi imesema kwamba ya nini nataka tuhakikishe kwamba Blaza Konde akuone.
Okay, sawa. HQ Konde Gang makao makuu, I mean kwamba unapafahamu.
Asipa juu, yani nakwambiaje, mimi ndio mara ya kwanza hata kuhojiwa na nyie ndio mara ya kwanza.
Dar es Salaam una muda gani toka Kigoma?
Yaani na baada ya kusikia hizi tetesi au sio za Konde Boy kwamba nafanya show, umeona?
Yaani wewe mwenyewe toka Kigoma mpaka hapa ni siku ngapi mpaka saizi umeweza kuzitimiza ndani ya Dar es Salaam?
Na mwezi.
Una mwezi.
Na mwezi, nasema ukweli na mwezi.
Kikubwa ambacho kilikutoa kule ni Harmonize au kulikuwa na kitu kingine?
Yani bro ngoja nikuelekeze. Nimekwambia mimi nikiwa nyumbani na familia yangu nikiwasha hivi bro, wote wana enjoy muziki wa Harmonize, babu watukani yule.
Oya, wanasema Waha hawampendi sana Harmonize. Waha wanamtaka Diamond Platnumz, Waha wanamtaka nani H Baba, of course ni Baba Levo, wanamtaka Mwijaku. Wewe ni mua wa kwanza kuonekana na mkubali Harmonize baba.
Ya, kwa sababu anachokifanya na roho yake nzuri ndio inanishawishi mimi. Umeona? Ndio inanishawishi nimpende.
Mimi nataka nikuachie mic, ongea maneno yote ambayo unaamini akimfikia Harmonize yatamgusa na anaweza akakutafuta. Mic hii hapa.
Nasemaje? Bro, kama unasikiliza Harmonize, kama unanisikiliza Konde Boy ambaye mimi nimetoka Kigoma kwa sababu yako ujue. Hapo unaponiona mimi nimemaliza mwezi Dar es Salaam, au sio? Yote haya ni kwa sababu ya kusikia tu, ni kwa sababu ya kusikia tu hii show yako ya hapa, umeona? Mimi sina hela. Laiti kuwa kwamba ningekuwa na hela mimi, kwa ninavyokukubali, ninavyokupenda, mimi ningekupa hata hela nyingi tu, ukaendelea tu kufanya muziki wako ukawa mkubwa. Yaani hapa Tanzania ukawa mkubwa zaidi, ukaenda nje za nchi, yaani mpaka dunia nzima, yani watu wakakujua, umeona? Bro, unajulikana sana, lakini nataka sasa mimi yani kama ningekuwa na hela ujulikane zaidi. Umeona? Mimi hapa nilipo bro, nakuomba kitu kimoja. Umeona? Mimi hapa sina hela.